Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu huwa hawapendi majumba yao, hawazipendi familia zao. Watu hawa kutumia muda wao kwa ajili ya kuwepo nyumbani kwao huwa ni shida kubwa sana. Tena wakati mwingine hata pale wanapohitajika, mtu alikuwa kipindi kirefu labda amesafiri, hayupo katika mihangaiko yake, pale anaporudi, badala ya kukimbilia kuwa na familia yake, bado mtu huyu anajishughulisha na mambo ya nje ya nyumbani kwake. Hii siyo sahihi. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, as-safaru qit'atu min al-adhabi, safari ni sehemu katika kipande cha adhabu. Mtu anayesafiri anakutana na mashakili mengi sana. Kwa hiyo safari inahesabiwa ni sehemu katika kipande cha adhabu. Yamnau ahadukum taamuhu wa sharabuhu wa naumuhu, mtu huepukana au huacha chakula chake kizuri kile cha nyumbani, kinywaji chake anachotengenezewa nyumbani na usingizi wake. Usingizi kwa maana ya usingizi wa kulala katika safari unaweza ukakesha, lakini usingizi kwa maana ya mume wako na mke wako pia unamwacha ukawa unalala peke yako huko uliko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha qadha nahmatuhu, basi mtu atakapomaliza ile safari yake, umekwenda katika safari yako, ni ya kidini, ni ya kibiashara, ni ya kimatembezi, sasa umesharudi wewe kutoka safari yako, falyuajil ila ahli, akimbilie nyumbani kwake, akimbilie kwa mke wake, akimbilie kwa watoto wake. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, kuna baadhi ya watu ambao hawafurahikiwi na kuwepo katika majumba yao. Umesafiri, umetoka sehemu, umerudi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema rudi nyumbani kwako, uwe na watu wako. Uliacha wewe chakula chako, kinywaji chako, usingizi wako, kitanda chako kwa sababu ya matatizo ya safari. Sasa umerudi, kimbilia kuwepo nyumbani kwako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kuwepo majumbani kwetu, na pale tunapotoka nje ya nyumba zetu tukirudi, basi tuwe wa kwanza kukimbilia katika majumba yetu badala ya kutafuta maskani na marafiki wa kwenda kukaa nao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.